Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumvaa mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, lakini pia kumvaa mamake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko taarabu huko visiwani Zanzibar, na kuwashushia kichambo cha matusi kutokana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye ni mtoto wa Mama Dangote ambaye ni unaweza kumuita Bi Sandra, lakini pia mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Omar Kopa. Hivi sasa bana amechafua hali ya hewa kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kama vile wamegombana hivi, kwa maana kwamba wametoleana lugha chafu kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumsikia mwanadada Zuchu akilalamika kumlalamikia Diamond kusema kwamba Diamond na familia yake wamekuwa wakimtumia bwana mkubwa Juma Lokole amdhalilishe kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba yeye ni king'ang'anizi, mpaka kufika mbali zaidi baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana sio mwelewa, Zuchu hataki kuambia ukweli. Unapomwambia ukweli kuhusiana na masuala yake na Diamond huwa ana mind, lakini itoshe tu kusema kwamba hapo mashabiki ambao walimuunga mkono mwanadada Zuchu kusema kwamba Zuchu amechoka bwana, kila siku king'ang'anizi king'ang'anizi king'ang'anizi, kila siku anaforce ndoa kwa Diamond, kila siku anaforce ndoa kwa Diamond, hata ingekuwa nyinyi mngemind. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kilionekana kwa mwanadada Zuchu, wako mashabiki ambao waliona kwamba yuko sahihi bana, kwa sababu yeye kujing'ang'aniza kwa Diamond kuonekana kwamba kama vile anaforce mapenzi kwa Diamond ni swala la fedhea, kwa maana kwamba wanawake wote duniani wao ndio wanatakiwa wafatwe na wanaume, kwa maana kwamba wanaume wasujudie wanawake katika swala zima la mapenzi, lakini ukishamwona mwanamke anamsujudia mwanaume kwenye mapenzi inakuwa ni kama fedhea hivi kwa upande wa mwanamke. Kwa hiyo ndio maana mwanadada Zuchu alimind baada ya kuonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa anatumika na familia yake pamoja na bwana mkubwa Juma Lokole kumchafua mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua Zuchu bana kwanza kufuta utambulisho wa WCB kwenye official page yake ya Instagram, lakini pia hata YouTube aliamua kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii wa WCB, lakini vile vile alitangaza kuiburuza mahakamani redio bwana mkubwa Diamond. Hapa naizungumzia Wasafi FM ambayo inaendeshwa na bwana mkubwa Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham, kutokana na kuonekana namna gani ambavyo amechukizwa na kitendo cha Juma Lokole kumchafua Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea kumhusu bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, mpaka kufikia hatua Zuchu bana kutangaza kwamba kwa sasa yuko single, hana mpango tena na bwana mkubwa Diamond, ili wale wote ambao walikuwa wakimzungumzia Diamond kwamba yeye ni king'ang'anizi, basi wamtafutie mwanamke ambaye anaendana na Diamond ili aweze kuishi naye. Na tukija tukaona kwamba Diamond kama vile alimjibu hivi mwanadada Zuchu, kwanza alimunfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, alimblock mazima na kutangaza kusema kwamba kwa sasa yuko single na wala hahitaji kusikia mtu anazungumza kuhusiana na Zuchu kwamba sijui anatoka naye katika mahusiano. Mambo alichangamka mno kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza kusema kwamba ili penzi la Diamond na Zuchu huu mwaka sidhani kama utaisha, kwa sababu kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi huenda kikatimia, kwa sababu huu mzozo bana umeanza mapema mno. Kipindi chote cha Zuchu na Diamond wanapokuwa wakigombana huwa wanauachaga mwaka uchangamke bwana, kwenye miezi ya 6 huko ya 7 ndo huwa wanavurugana, lakini huu mwaka ndo kwanza bado tuna siku kama 22 vitokea tumeuanza. Zuchu na Diamond bana wamekuwa wakianza kurushiana maneno kwa mitandao ya kijamii, kwa dhahiri kwamba inaonyesha namna gani ambavyo wawili hawa bana hawataweza kuumaliza huu mwaka. Na tuliona siku ya jana kumesambaa kwa taarifa kwamba Zuchu sijui ameamua kuhamia Kenya, na baada ya kusambaza video challenge yake ya nyimbo yake ambayo imekuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii akiwa huko Kenya, na wengi kusema kwamba huenda Zuchu ameamua kuondoka Tanzania kuhamia Kenya kukwepa haya ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini juzi kati hivi kwenye mkutano mkuu huko Dodoma bwana, alisikika bwana mkubwa Diamond akiwa na madada Nandy za African Princess, kama vile alikuja tofauti hivi kuwachanganya baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa watu walichanganyikiwa kusema kwamba imekuwaje, mbona Diamond anazungumza vitu viwili tofauti? Mara kwanza anazungumza kusema kwamba hana mpango na Zuchu, sijui amemunfollow Zuchu, amemblock huko Instagram. Sasa imekuwaje tena yeye anatangaza kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hapo ndipo ambapo mashabiki walihisi kwamba huenda hii ni trending bado ameamua kuitengeneza ili iweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Huenda Zuchu bado ana promote hii albamu yake ya Peace and Money ambayo imekuwa kama vile haijasikika sana tokea ameitambulisha kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia mashabiki walizungumza sio kwamba Diamond alitangaza pia Ataachia albamu yake kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda hawa wanatengeneza haya ili waweze kutrend, kwa sababu timu nzima ya Wasafi imezoeleka bwana kwenye mitandao ya kijamii katika swala zima la kutengeneza trending ili waweze kujipatia kipato kupitia bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mashabiki walianza kuamini kwamba hawa watu bwana wanacheza na akili zao, na ndio maana wameamua kutengeneza hayo ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizo trend kuvute, siku hiyo hiyo ya mkutano mkuu huko Dodoma, alisikia mamake na Zuchu, hapa anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu kwa visiwani Zanzibar bana, aliulizwa na moja ya mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania kwenye moja ya chombo cha habari ambacho kimekuwa kikifanya poa sana hapa nchini Tanzania ambacho sitaweza kukitaja hapa. Aliulizwa mamake na Zuchu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kumhusu mwanae na Diamond. Jibu ambalo alitoa mamake Zuchu kikweli bado liliendelea kuwashangaza sana baadhi ya mashabiki. Mamake Zuchu alizungumza sio kwamba mapenzi ya Zuchu na Diamond msiwe mnashirikisha, hawa watu bana wanawafanya watu wapumbavu, Kwa hiyo msiwe mnafuatilia kile ambacho mlikuwa kikifanya, na mimi msiwe mnanihusisha. Kama kuolewa siolewi mimi, anaolewa Zuchu, na yeye Zuchu ndiye ambaye amekuwa akifosi sijui ndoa kwa Diamond. Kwa hiyo mimi sitaki kusikiliza huu upuuzi wao ambao wamekuwa wakiufanya kila siku kwenye mitandao ya kijamii kuonesha namna gani ambavyo kama vile asupport kile ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini on the other side kwa mama yake na Diamond, hapa tunamzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, naye pia alifanywa interview na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Jibu ambalo alizungumza mama yake na Diamond pia liliwashangaza sana baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba nimekuwa nikimshauri mwanangu Diamond kipindi fulani hivi amuoe mwanadada Sofia, lakini Diamond kama vile amekuwa akikataa hivi kumuoa Sofia, na nilidiriki mpaka kutangaza kwamba endapo kama atakataa kumuoa Sofia mimi nitamtolea lazi, lakini Diamond hakunisikiliza hata kidogo, bali aliniweka chini kwa kuniambia kwamba hataweza kumtolea mahari huyo mwanamke, ana mke wake ambaye ana mpango wa kufunga naye ndoa. Sasa sijui mwanamke gani ambaye atakayefunga naye ndoa, kwa sababu mawazo ni ya kwake na pia ni mtu mzima. Mimi kama mama siwezi kumpangia mtoto wangu mwanamke wa kuoa. Kwa dhahiri kwamba mwanamke yoyote yule ambaye yeye ataona sahihi kwa upande wake basi ni ruksa kufunga naye ndoa. Sasa ni kauli ambayo imewashangaza sana watu, kwa sababu mamake na Diamond amekuwa mara kadhaa akipinga sana Diamond kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, na hata hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, yeye ndio msababishi kutokana na maneno ambayo amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki. Sasa kwa nini azungumze kauli kama hii, kwa maana kwamba ameridhia Diamond kumuoa Zuchu? Ni swali ambalo limekuwa likijiuliza sana kwa baadhi ya mashabiki. Sasa ukiunganisha yote, kiukweli bado amekuwa akiwachanganya sana baadhi ya mashabiki kwa kuamini kwamba huenda Diamond, Zuchu, mamake Diamond pamoja na mamake na Zuchu ameamua kuyatengeneza haya ili waweze kutrend kutoka jamii, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alishawahi kuzungumza kusema kwamba huwezi kupata ukweli wote kuhusu penzi lake yeye na Zuchu kupitia kwa wazazi wao, kwa maana kwamba mamake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, na mamake na Diamond, hapa namzungumzia Mama Dangote. Kwa hiyo dhahiri kwamba inaonyesha namna gani ambavyo Diamond huwa anawapanga hawa ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki kuweza kama vile kubaki kwenye contradiction, badada Mange Kimambi all the way from Marekani bana ameamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok na kuweza kulizungumzia hili swala kwa kuwavaa mama yake na Diamond na mama yake na Zuchu kusema kwamba msitufanye sisi watoto wadogo, msitufanye sisi wapumbavu, mnafahamu kila kitu kuhusu penzi la Zuchu na Diamond, ni uongo mtupu mmeamua kutengeneza ili muweze kutrend kutoka jamii, na ipo siku mashabiki wataelewa hiki ambacho kinaendelea na watawapotezea kabisa juu ya mambo yenu ya kipumbavu ambayo mmekuwa mkiyafanya kwa mitandao ya kijamii ili muweze kujipatia kipato. Mmewafanya mashabiki maboya, lakini mimi nilikuwa nikiujua huu mchezo kwa muda mrefu sana, nimekuwa nikiwasanua baadhi ya mashabiki, lakini mashabiki wamekuwa kama vile hawaniamini juu hiki ambacho nilikuwa nikizungumza. Lakini tosha tu kusema kwamba wakati wa Mungu huwa haudanganyi. Itafika wakati mashabiki wataelewa na watawapotezea kabisa juu ya upumbavu wenu ambao mlikuwa mkiufanya. Wewe mamake na Diamond, wewe mamake na Zuchu, wote mnafahamu ukweli kuhusu penzi la Zuchu na Diamond, msitufanye sisi wapumbavu. Alimaliza kuzungumza mamake na alimaliza kuzungumza bidada Mange Kimambi kwa kuona kwamba mamake na Zuchu pamoja na mamake Diamond huwa anatengenezwa ili waweze kuwatengenezea trending Zuchu na Diamond kwa mitandao ya kijamii kwa kuzungumza mambo ya uongo. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fabidigo Media, nini ambacho unaweza kukiamini juu hiki ambacho kinaendelea? Unaamini kwamba Diamond na Zuchu ni kweli wamegombana au wameamua kutengeneza trending ili waweze kujitafutia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. Hopefully umeenjoy mwanzo tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi from update, lakini usisahau kudrop your comment juu hiki ambacho nimekusogezea.